Nitakurudishia afya yako, nitakuponya majeraha yako, kwa kuwa uliitwa mtu asiye au uliitwa mtu aliyeachwa. Mungu hajakuacha. Nataka tuingie kwenye maombi. Kama mko tayari, tuingie kwenye maombi. Leo ni full restoration. Miaka iliyoliwa na nzige itarudi. Kuna kamba tutazikata, ndio maana Biblia inasema ile mizigo mizito itatuliwa mabegani mwako na zile nira zitalegezwa kwa mafuta. Kuna nira, nira ni kamba. Kuna kamba za magonjwa tutazivunja, kuna kamba za ufukara tutazifyeka, kuna kamba zimekushika wewe na wazee wa kitambo tutaziharibu kwa damu ya mwanakondoo. Naona watu wako ready, tuanze kujitakasa. Amen, I'm ready. Tuanze kujitakasa. Sema najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Tunaingia kwenye maombi leo, tunashambulia kama tujai kushambulia leo, tunavunja kama tujai kuvunja leo, tunapiga kama tujai kupiga. Unapiga ni kama siku yako ya mwisho, unavunja ni kama siku yako ya mwisho, unapasua pasua kama Jehu, unavunja vunja kama Benaya, unaharibu haribu kama kuhani wa Bwana. Biblia inasema jionyesheni kama askari wasiotahayarika. Sisi ni askari wasiotahayarika, sisi ni askari ambao hawana aibu. Tunavaa wokovu la Bwana, tunavaa chepeo la wokovu, tunatoa upanga rohoni, tunawavunja. Anza kujitakasa sasa, sema najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Alafu kujitakasa, unaomba msamaha. Sema naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Unajitakasa alafu unaomba msamaha. Anza kujitakasa ukiomba msamaha, unaomba msamaha, unaomba msamaha, unaomba msamaha, unaomba msamaha kwa ajili yako. Kama una mtoto, kwa ajili ya mtoto wako. Kama una mume unamtakasa pia, unaomba msamaha kwa ajili yake. Unaanza kusema najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, natakasa vyote ambazo zinanihusu mimi kwa damu ya mwanakondoo. Namtakasa mtoto wangu, namtakasa mke wangu na familia yake, namtakasa mtoto wangu kwa damu ya mwanakondoo. Naomba msamaha kwa ajili yake. Unaomba msamaha ukiwatakasa kwa damu ya Yesu. Anza kuomba sasa, anza kujitakasa ukiomba msamaha kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Alafu ukishamaliza pale unasema mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Ukijitakasa uombe msamaha, unaanza kuingia kama mwana wa Mungu sasa, unaanza kujiintroduce kama mwana wa Mungu aliye hai. Sema mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, mimi ni mpako wa mafuta wa Bwana kwa damu ya mwanakondoo. Anza sasa unajiintroduce kama mwana wa Mungu aliye hai. Unaanza sasa, unasema navaa silaha za Bwana za vita, imeandikwa, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Imeandikwa shetani, imeandikwa mkaribieni Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Anza kujiintroduce sasa. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele. Baba, naomba msamaha kwa ajili yangu, naomba msamaha kwa ajili ya watu hawa, na watakasa kwa damu ya mwanakondoo, na watakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, namtakasa mke wangu na familia yake kwa damu ya mwanakondoo, namtakasa. Imeandikwa sisi ni wana wa Mungu aliye hai. Imeandikwa tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Imeandikwa adui akija kwa njia moja atakimbia kwa njia saba. Navaa chepeo la wokovu, natoa upanga rohoni, nakamata anga kwa damu ya mwanakondoo, nakamata nchi kwa damu ya Yesu, nakamata bahari na mashimo yake kwa damu ya mwanakondoo. Anza kukamata sasa, unakamata anga, sema nakamata anga kwa mikono ya chuma, naikamata nchi na bahari na mashimo yake kwa mikono ya chuma, maana imeandikwa na tumuumbe mtu kwa mfano wetu, ili aje atawale ndege wa baharini, atawale ndege wa angani, atawale samaki wa baharini na vyote vilivyomo kwenye nchi, na vikamata kwa damu ya mwanakondoo. Nakamata anga, kamata anga, kamata nchi, kamata bahari, alafu tuanze kupiga sasa, tuanze kuvunja, tuanze kuharibu kwa damu ya mwanakondoo. Tunaanza kuvunja madhabahu, madhabahu za adui tunazifyekelea mbali, madhabahu za ukoo tunazivunjilia mbali, madhabahu za wachawi tunazipasulia pasulia mbali, madhabahu za magonjwa tunazivunja vunja. Leo tunarudisha vitu zetu. Kawaida lazima tuvunje madhabahu sisi, tuharibu. Utashangaa kwa nini kila siku tunavunja madhabahu. Madhabahu ndio chanzo ya kila kitu, madhabahu ndio platform yao. Lazima tuharibu platform yao, lazima tuvunje ngome. Biblia inasema Jehu alivunja ngome, alipovunja ngome akavunja madhabahu, alipovunja madhabahu akawakusanya manabii wa Baali akawachinjilia mbali. Na sisi hivyo hivyo kama Jehu tunavunja madhabahu kwa damu ya mwanakondoo. Sema katika jina la Yesu Kristo, na ikamata anga kwa damu ya mwanakondoo, na ikamata nchi kwa damu ya mwanakondoo, na ikamata bahari na mashimo yake, madhabahu yote iliyotengenezwa kwa ajili yangu, madhabahu ya ufukara, madhabahu ya ukoo, nazipasua vipande vipande, nazivunja kwa damu ya mwanakondoo, na achilia moto wa damu ya Yesu. Imeandikwa, ashindanaye na Bwana atapondwa pondo kutoka mbinguni. Bwana ataachilia radi, na achilia radi, na ponda kila madhabahu ya magonjwa, na vunja madhabahu kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja sasa.
Vunja madhabahu sasa, anza kupasua vipande vipande, anza kuharibu kwa damu ya mwanakondoo. Sema navunja, naharibu, naponda kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, nimepatiwa ujasiri mimi, nimepatiwa nguvu, nimepatiwa mamlaka. Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye kwenye ulimwengu. Navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvaa mamlaka sasa. Sema madhabahu kwenye anga, pasuka vipande vipande. Madhabahu kwenye mapori, vunjika vipande vipande. Madhabahu ya ufukara, vunjika vipande vipande, pasuka, pasuka kwa damu ya mwanakondoo. Ewe ngome ya magonjwa, vunjika, vunjika kwa damu ya mwanakondoo. Vunja madhabahu, madhabahu ndiyo ngome, pasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu ya kufura miguu, vunja vipande vipande. Madhabahu ya uchawi, pasua vipande vipande. Madhabahu ya ukoo, vunja, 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 usiogope, pasua kwa damu ya mwanakondoo, vunja. Jeshi inapojipanga kupigana na wewe, moyo wako utaogopa kwa damu ya mwanakondoo. Pasua, pasua, maana Mungu amesema sitakuacha kwa damu ya mwanakondoo. Aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye ndani yao, kwa damu ya mwanakondoo. Pasua, pasua sasa, vunja, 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 haribu, haribu kwa damu ya mwanakondoo. Pasua madhabahu yote kwa damu ya Yesu. Vunja, vunja, vunja mahali ulipo tu, hata kama unaogopa kuomba kwa sauti, sema navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navunja kila madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Madhabahu ya ukoo na isaga kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo. Pasuka vipande vipande, madhabahu na ngome ya ugonjwa ya magonjwa, na kufagilia mbali kwa damu ya Yesu na kuvunja. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa Jehova, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Imeandikwa Jehova, adui atakuja kwa njia moja naye atasambaa kwa njia saba. Navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo na achilia moto madhabahu iliyofanyika juu yangu kwenye anga na ifyeka kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu iliyofanyika juu ya mke wangu na familia yake, madhabahu ya mauti na isaga saga kwa damu ya mwanakondoo na ipasua. Madhabahu iliyofanyika juu ya toa na ipasua vipande vipande, na achilia moto na achilia radi ivunje madhabahu ya ukoo yao, pasuka vipande vipande. Madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya ufukara na zikamata kwenye anga, madhabahu za wakuu wa familia na zikamata na zifyeka na zipasua vipande vipande na zivunja na ziharibu kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja madhabahu. Imeandikwa, silaha za vita zako zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Na vaa mamlaka sasa, ewe ngome ya madhabahu, vunjika vipande vipande. Ewe magonjwa, pasuka vipande vipande. Ewe roho ya ufukara, pasuka vipande vipande, vunjika, vunjika na kusambaratisha madhabahu ya magonjwa na ipasua vipande vipande. Madhabahu ya kushindwa, vunjika, vunjika kwa damu ya mwanakondoo. Endelea kuvunja madhabahu sasa, vunja, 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 haribu, ponda kwa damu ya mwanakondoo, haribu. Biblia inasema umepatiwa kwato za shaba, utapiga mataifa mengi, wakanyage, kanyaga na kwato za shaba. Vunja kila madhabahu ya ukoo, pasua madhabahu ya ukoo, pasua vipande vipande, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Ukipasua wanaachia nyota, ukipasua wanaachia biashara, ukipasua wanatoroka kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, vunja, mwizi aji ila kuiba, kuua, kuiba na kuharibu. Leo tunawakamata kwa damu ya mwanakondoo, tunawafyekelea mbali, tunawapasulia mbali. Vunja vipande vipande, pasua kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Vunja sasa, endelea kuvunja. Vunja madhabahu, vunja madhabahu, pasua madhabahu. Ingawaji tunaenda katika damu na nyama, hatufanyi vita jinsi ya damu na nyama, kwa kuwa silaha za vita zetu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome, tukiangusha mawazo na chochote kilichojiinua juu ya mawazo ya Mungu, tukiteka nyara fikra, tukizileta chini ya uongozi wa Kristo kwa damu ya mwanakondoo na va mamlaka kwa damu ya Yesu. Madhabahu yote iliyotengeneza, all altars of destruction, na zikamata na zifyekelea mbali na zivunja vipande vipande. Madhabahu iliyotengenezwa kwa ajili ya watu hawa na zikamata na zifyeka na zivunja na zipasua kwa damu ya mwanakondoo. Biblia inasema utakipendua, nitakipendua, nitakipendua, nacho kitaonekana tena mpaka kija mwenye haki, nami nitampea kwa damu ya mwanakondoo. Hicho kiti cha madhabahu na kifyeka, hicho kiti cha wazee wa kale na kipasua, hicho kiti cha magonjwa na kifyeka na kiangamiza na kipendua na kivunjilia mbali na kipasua vipande vipande na kiangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Pasuka, pasuka, vunjika vipande vipande, hiyo madhabahu ya magonjwa pasuka, hiyo madhabahu ya ukoo vunjika vipande vipande, madhabahu ya ukoo na ifyeka na ipasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka tuwakamate sasa, tuwafunge.
Tuwakamate, tuwafunge wenye nguvu wote, wenye uwezo wa anga tunawakamata, tunawafunga. Yule nyanya ukoo tunamkamata, tunamfunga. Wafalme wao tunawakamata, tunawafunga. Kumbuka kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya wafalme, bali ni juu ya mamlaka, ni juu ya wakuu wa giza na majeshi ya pepo baya kwenye ulimwengu wa roho. Nataka tuwakamate majeshi, nataka tukamate mawafu, majeshi ya wafu, tuwakamate, tuwafunge matita matita. Tunawakusanya, tunawakusanya kwenye ulimwengu wa roho, tunawakusanya, tunawafunga mababu waliokufa kwenye dhambi, tunawakusanya, tunawafunga. Mizimu ya ukoo tunaikusanya, tunaifunga. Unaombaje sasa? Sema kwa damu ya mwanakondoo na va mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, wafalme wao tutawafunga kwa minyororo na wakuu wao tutawafunga kwa pingu za chuma, na wakusanya, na wakusanya. Ilo jeshi la wachawi na likusanya, ilo jeshi la waganga na likusanya, ilo jeshi ya wafu na ikusanya, majeshi ya malaika wabaya na wakusanya, na wafunga, na wafunga wote waliojikusanya kwenye anga na wafunga, wote waliojikusanya kwenye bahari, kwenye mapango, kwenye nchi kavu na wafunga, na wafunga kwa pingu za chuma, na wafunga kwa minyororo, na wafunga, na wafunga kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, chochote nitakachofunga duniani kimefungwa na mbinguni. Nafunga, nafunga, na wafunga wachawi, na wafunga kwa damu ya mwanakondoo, na wakamata roho zote za magonjwa, na zikamata roho za wachawi, na zikamata kwa damu ya mwanakondoo, na zifunga, na zifunga, na zifunga kwa damu ya Yesu, nazifunga kwa damu ya mwanakondoo, nazifunga kwa damu ya mwanakondoo, nazifunga kwa damu ya Yesu, nazifunga kwa damu ya mwanakondoo. Funga, funga, funga. Ukimaliza kufunga sasa, unawatenda kama vile unataka wewe. Biblia inasema adui zako wataletwa chini ya miguu yako, uwatende vile utakavyo wewe. Kwa damu ya mwanakondoo unaanza kuwaponda, unawasaga, unawafyekelea mbali. Umevunja madhabahu, sasa tunawakamata sasa, tumewakamata sasa wale wakuu, tumewakamata wafalme, unawapasua, unawafyeka, unaachilia moto. Samueli aliachilia radi, na wewe achilia radi kwa damu ya mwanakondoo. Achilia moto wa damu ya Yesu, achilia ngurumo za radi, achilia umeme, fyeka wachawi, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Sema na kukamata ewe mchawi uliyeroga familia yangu, na kukamata ewe babu unaandama maisha yangu, na kukamata na kufunga na kufyekelea mbali na kupasua na kufyeka kwa damu ya mwanakondoo. Vunja sasa, pasua, pasua, vunja kwa damu ya mwanakondoo, waharibu sasa. Sema na kubingirisha chini kwa damu ya mwanakondoo, na kufyeka na kukata utosi na kusomba na maji iliyojaa ghadhabu ya Bwana na kuharibu kwa damu ya mwanakondoo. Enyi wachawi wa ukoo, na kufyeka, maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya mamlaka, ni juu ya wafalme. Enyi wafalme wa giza waletao magonjwa, na wakamata. Enyi wakuu wa anga, na wakamata, na wapasua, na wafyeka, na wasagasaga kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, haribu, haribu kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, kwa damu ya Yesu wafyeke, wapasue, wavunje vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Biblia inasema vaeni silaha za Bwana ili mpate kupigana ile siku ya uovu. Ile siku ya uovu ndio leo, ni leo, ni leo, ni leo. Leo wataachia nyota, leo wataachia akili, leo wataachia masomo, leo wataachia mtoto wako, leo wataachia uzazi wako, leo watakuachia, leo watakuachia. Achia kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuwafyeka sasa, anza kuwapasua. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele. Imeandikwa, Jehova umetufanya sisi kuwa makuhani juu ya Sayuni, tutavunja, taaribu na kuteketeza, kupanda na kujenga. Navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, ule mkuu wa ukoo wao na mkamata na mfyeka na mpasua vipande vipande na mfunga kwa pingu za chuma. Wale wakuu wa anga waletayo magonjwa na wakamata na wafunga kwa damu ya mwanakondoo. Wale madevil worshiper wanaonisumbua mimi na mke wangu na familia yake, na wakamata na wafunga kwa pingu za chuma na wafyeka na wapasua vipande vipande. Na achilia moto wenye akili, na achilia moto wa damu ya mwanakondoo, na achilia radi kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, na wakamshinda kwa damu ya Yesu na neno la ushuhuda wao. Nami naachilia moto, moto wa damu ya mwanakondoo, na achilia radi ivunje vunje wale makuhani wa kichawi, ipasue pasue kwa damu ya mwanakondoo, na watumbukiza chini kwenye kina, kwenye shimo lisilo na kina kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, kila wae kwa upanga atakufa kwa upanga, ameleta magonjwa atakufa kwa magonjwa, na msambaratisha huyo na mfyekelea mbali. Vunja, achia moto, achia radi, achilia ngurumo za radi, fyeka mchawi wa ukoo, vunja vunja vunja, mama mchawi pasua. Imeandikwa, sote mwanamke mchawi akaishi, vunja vunja, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake, lazima atauliwa, atapigwa kwa mawe kwa damu ya mwanakondoo. Sema na kufyeka na achilia mawe kwenye mengoro, pasuka vipande vipande, ewe mganga uliyekuja kufunga uzazi wangu, pasuka vipande vipande, ewe mganga uliyenena mabaya kunihusu mimi, vunjika vipande vipande na kusambaratisha watenda mabaya na watesi wangu. Walipokaribia kulila nyama walijikwaa, na amuru wajikwae wachawi na waganga na wakuhani wao Naamuru wajikwae, jikwae kwa damu ya mwanakondoo. Pasuka, achilia radi, achilia moto, wafyeke kwa upanga wa damu ya mwanakondoo, wafyeke kwa upanga wa Gideoni, wafyeke kwa upanga wa Mungu, wapasue vipande vipande kwa damu ya Yesu, wavunje kwa damu ya mwanakondoo, somba na damu, somba kwa damu ya Yesu, waharibu kwa damu ya mwanakondoo. Tumevunja madhabahu yao, tumefyeka, tumewafunga, waponde sasa, wavunje kwa damu ya mwanakondoo. Dakika 2 endelea kuwavunja. Ukivunja, ukiwapasua pasua, wanaachia nyota. Unapiga mchawi mpaka anakuachia, unapiga mizimu mpaka inakuachia. Mizimu ya ukoo iletayo magonjwa, pasuka vipande vipande. Wachawi waliojipanga kushindana na mimi na wafyeka. Roho za watu waliokufa kitambo nazifyeka kwa damu ya mwanakondoo. Pasuka, pasuka vipande vipande, madhabahu yenu na yasaga kwa damu ya mwanakondoo na wafyeka. Aliyefanya chuki juu yangu anaibika na kutayarika, anayeshindana na wewe atakuwa sio kitu, na wafadhaisha, na wafadhaisha kwa damu ya mwanakondoo. Pasuka, pasuka vipande vipande, vunjika, vunjika, pasuka vipande, na achilia moto, na achilia moto, maana imeandikwa na yaweza yote kupitia Kristo anitie nguvu kwa damu ya mwanakondoo. Kila silaha iliyofanyika juu yako haitofaulu, hiyo silaha ya magonjwa, pasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Fyeka. Nataka tuvunje kafara zao sasa, tuharibu kafara zao, tuzifyekele mbali, tuzivunje vipande vipande, tuziangamize, tuziteketeze kafara zilizotolewa na mababu. Leo tunazifata kwenye mapango, kafara zinatolewa sasa. Kwa sasa hivi kawaida ya wachawi, ukivunja ukiharibu, wanajenga kama vile Balak na Balaam walijenga madhabahu matatu, wakatoa kafara mingi. Zile kafara zilitolewa na mababu tunazifata sasa kwenye ulimwengu wa roho. Mungu ulituma neno lake kuwaponya watu wake na kuwatoa kwenye maangamizi. Tunalituma neno ipasue kafara za wachawi zilizotengenezwa kitambo, ipasue kafara zinazotengenezwa sasa, na ipasue zile kafara zinazokusudiwa kutengenezwa. Unaombaje sasa? Sema, navaa mamlaka kwa damu ya mwana-kondoo, navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Kafara zao walizotoa kitambo nazikusanya, nazisambaratisha kwa damu ya mwana-kondoo. Kafara zinazotolewa saizi naziteketeza kwa damu ya mwana-kondoo, na kafara wanazopanga kunitangulia kutoa nazifyekelea mbali, maana imeandikwa tuangushe mawazo na chochote kilichojinua juu ya mawazo ya Mungu. Nazikamata hizo kafara zao, nazifyeka, nazivunja, nazichanganya na damu ya mwanakondoo, nazifisha kwa damu ya mwanakondoo, nazisambaratisha hiyo damu ya kafara, naisambaratisha kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja kafara za magonjwa, haribu kwa damu ya mwanakondoo. Ndipo nikamwona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta mabichi, wana waovu watawaonea, nitawaponda mbele zao. Wewe ndio mwana wa Daudi sasa, wewe ndio Daudi wa leo. Vunja, vunja kafara zao, vunja, usiogope, pasuka vipande vipande, adui zako wale hautawaona tena. Simameni moto tukufu Bwana, kisasi ni cha Bwana na Bwana anaishi ndani yako. Haribu kafara zao walizotoa kitambo, walizotolewa mababu walizotoa, vunja, vunja, haribu kwa damu ya mwanakondoo. Zile kafara za mababu ndio zinasema magonjwa juu yako, zile kafara za wazee wa kitambo ndio zinasema usiolewe. Haribu kwa damu ya mwanakondoo kafara za kitambo, vunja kafara za sasa, pasua kafara za zijazo, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Kafara zote zilizotolewa na yoyote kunihusu mimi, yoyote kuhusu mke wangu na familia yake, nazikusanya. Zilizotolewa kitambo nazikusanya, zilizotolewa na wakuu juu ya watu wao nazikusanya, juu ya mizimu naikusanya kwa damu ya mwanakondoo, nazifyeka, naziteketeza kwa moto wa damu ya mwanakondoo, naachilia radi, naachilia umeme. Imeandikwa na yaweza yote kupitia Kristo anitie nguvu. Imeandikwa mimi ni mshindi zaidi ya mshindi katika yule anipendaye. Na fyeka kafara zilizotolewa, na pasua, na pasua kwa damu ya mwanakondoo, na wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda wao. Hizo kafara za magonjwa, damu inayonena mabaya juu yao na inyamazisha, na isomba, na isomba na moto wa damu ya mwanakondoo, na ifyekelea mbali, na ipasua vipande vipande kafara wanazopanga kunitoa. Maana imeandikwa, Bwana umenitangulia, umesawazisha milima, yoyote aliyenitangulia ili kutoa kafara, na zikamata kwenye anga, na zifyeka mawazo yake, na ikamata, na ipasua, na ifyeka, na iangamiza kwa damu ya mwanakondoo, na washusha pande za mwisho za kuzimu na kafara zao za magonjwa, na washusha pande za mwisho za kuzimu na kafara zao za ufukara, na wapasua pasuka vipande vipande aliyejipanga kushindana na watu wao, na kukamata kwenye mingoro, na kafara zako za uchawi na kafara za magonjwa, na zifyekelea mbali, na zipasua, na ziangamiza kwa damu ya mwanakondoo na neno la Na jina la Yesu aliye hai, vunja kwa jina la Yesu, vunja kwa damu ya mwanakondoo, pasua, pasua, vunja kwa damu ya mwanakondoo, haribu, haribu, usiogope, vunja, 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 vunja. Wafalme wao umewafunga kwa pingu za chuma na wakuu wao umefunga kwa minyororo. Sasa unavunja kafara zao, ile damu inayonena mabaya juu yako unainyamazisha, damu ya kafara inayonena magonjwa juu yangu nainyamazisha kwa damu ya mwanakondoo, damu inayonena asiolewe nainyamazisha kwa damu ya mwanakondoo, damu inayonena nife nainyamazisha kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa, mabaya hayatanipata mimi wala tauni haitokaribia hemani mwangu, kwa damu ya mwanakondoo. Vunja hizo kafara, pasua vipande vipande kafara za magonjwa, pasua kafara za umaskini, pasua in Jesus name, na uwezo wa Yesu aliye hai. Endelea kupasua kafara, endelea kuvunja, endelea kuteketeza kwa damu ya mwanakondoo, endelea kuharibu, endelea kuvunja, haribu, teketeza kwa damu ya mwanakondoo, vunja, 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 dakika 2 tuvunje, vunja, vunja. Nataka watu uvunje kama hujawahi kuvunja. Haribu kafara zote, haribu madhabahu yote, wafyeke kama unahisi kuna mmoja amesalia, pasua, pasua huyo mchawi wa ukoo, pasua, pasua huyo devil worshiper, fyeka kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuvunje mikataba sasa. Madhabahu yao nayavunja kwa damu ya mwanakondoo. Nataka tuvunje mikataba yao, tuharibu mikataba yao kwa damu ya mwanakondoo. Kuna mikataba ilifanywa na ukoo, babu fulani fulani alisema mimi naenda kutafuta kinga watoto wangu wasikufe, akaenda pale akapatiwa irizi, akachanjwa chanjwa, akasema watoto wako wataishi lakini watakuwa walevi, familia yako ile itakuwa watu wasioolewa, familia yako itakuwa hata wasome vipi hawatapata kazi. Kuna devil worshiper ameiba nyota. Tunataka tuvunje hiyo mikataba yao, tuharibu mikataba yao yote kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Mikataba yote iliyofanywa kwenye anga, mikataba yote iliyofanywa kwenye nchi, mikataba yote iliyofanywa kwenye bahari kwa ajili yangu mimi, na iharibu, na ivunja, na iteketeza, na vunja kila mikataba. Imeandikwa, sema neno nalo litabatilishwa. Imeandikwa, fanya shauri nalo litaangushwa. Naangusha kila mikataba, naangusha mikataba ya kuzimu, na iangusha kwa damu ya mwanakondoo. Vunja sasa mikataba, pasua, pasua, pasua kila mikataba ya kuzimu, fyeka, vunja, pasua vipande vipande, vunja hizo contract za kishetani, pasua mikataba ya damu, vunja, vunja, vunja kwa damu ya mwanakondoo, pasua, haribu, haribu kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya Yesu vunja mikataba yao. Leo tunaharibu kila kitu chao, tunazifyekelea mbali, tunazivunjilia mbali, tunateketeza. Vunja, vunja sasa, anza kuvunja mikataba. Mikataba imesema usiolewe, haribu. Mikataba imesema usikuwe na nyumba, vunja. Mikataba imesema ukuwe na magonjwa, pasua. Mikataba iliyosema mume wako atakuwa analewa, vunja. Mikataba iliyosema huyu atakuwa tajiri, pasua kila mikataba ya kuzimu, vunja mikataba ya mauti, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Tazama, nalikuwa nimekufa, lakini sasa niko hai, niko na ufunguo wa kuzimu na mauti. Kuzimu sisi ndio tuko na ufunguo yao. Vunja mikataba ya kuzimu, vunja mikataba ya mauti, pasua, pasua kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya Yesu. Vunja katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Mikataba yote iliyofanywa kwa ajili yangu, mikataba iliyofanywa kwa ajili ya mke wangu na familia yake, mikataba ya mauti, maana niko na ufunguo ya ufalme. Mikataba iliyofanywa juu ya toa na ikamata, mikataba iliyofanywa na mababu wa kitambo na ikamata, mikataba iliyofanywa na wachawi na ikamata, mikataba iliyofanywa na waganga waiba nyota, wasihiri na wasoma nyota na wakamata, na zikamata, na vunja kila mikataba ya damu, na pasua, pasua, na ifyekelea mbali, na iharibu kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa mabaya hayatatupata sisi, wala tauni haitokaribia hemani mwetu. Naangusha kila mikataba ya tauni, naangusha kila mikataba ya magonjwa, naangusha kila mikataba ya wachawi. Lile kundi la wachawi wameweka mikataba kwa ajili ya watu hao, lile kundi la wasoma nyota wameweka mikataba, lile kundi iliyowekwa angani na lifyekelea mbali na lipasulia mbali, vunjika vipande vipande, na haribu kila mikataba ya magonjwa, na haribu kila mikataba asielewe, na fyeka kila mikataba ya ufukara, na fyeka mikataba ya kuzimu, na fyeka mikataba ya mauti, maana imeandikwa mauti na kuzimu ilitupwa kwenye moto. Na fyeka mikataba iliyofanywa na mababu wa kale, na pasua hiyo mikataba ya magonjwa, na pasua hiyo mikataba ya giza, na ifyekelea mbali, na achilia moto, na achilia radi kwa damu ya mwana-kondoo. Ashindanaye na Bwana atapondwa pondwa kutoka mbinguni. Bwana ataachilia radi na waponda, na waponda. Neno la Mungu ni moto lao, na achilia moto wa damu ya Mwanakondoo, fyeka kila mikataba ya magonjwa, fyeka kila mikataba iliyofanywa juu ya Lisa, fyeka kila mikataba iliyofanywa juu ya Lish, na pasua kila mikataba juu ya Wanjiku, na pasua kila mikataba juu ya Tina, na haribu kila mikataba iliyofanywa juu ya Idris, na fyeka mikataba ya mizimu ya ukoo, pasuka vipande vipande, mikataba ya magonjwa vunjika vipande vipande, mikataba iliyofanywa na majeshi ya wafu na ikamata na ifyeka. Enyi wazee wa kuzimu na wakamata, enyi wafalme wa angani na wakamata, enyi wafalme wa majini na wakamata, enyi wafalme kwenye mapango na wakamata, na mikataba yenu na isambaratisha, na isambaratisha. Umekuja kwa njia moja na utakimbia kwa njia saba. Na vaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo na wasambaratisha na wafyekelea mbali na mikataba yenu na ipasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa tunayaweza yote kupitia Kristo yule atutie nguvu. Watenda mabaya na mikataba yao na ifyeka, fyeka kwa damu ya mwanakondoo. Pasua, pasua, endelea kuvunja mikataba. Unavunja kwa mamlaka, unavunja kwa nguvu za Bwana, unavunja kwa damu ya mwanakondoo. Pasua mikataba ya magonjwa, pasua, pasua, vunja kwa damu ya mwanakondoo, haribu kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, vunja, vunja, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya Yesu, pasua vipande vipande, haribu kwa damu ya mwanakondoo. Wamejipanga kwa madhabahu yao, wamejipanga na silaha zao, zile silaha za kuzibu, wamejipanga silaha za magonjwa, wamejipanga nazo. Vunja hiyo mikataba, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Tumewafunga, hakuna awezaye kwenda kwa nyumba ya mtu mwenye nguvu asipokumfunga. Tumemfunga sasa. Sasa tunaanza kuteketeza silaha zao, silaha za magonjwa vunjika, mikataba ya kuzimu pasuka, mikataba ya kushindwa pasuka, mikataba ya aibu pasuka vipande vipande, mikataba nisiolewe, mikataba niwe maskini, mikataba nisipate mchumba, mikataba nisiwe tajiri, na isambaratisha kwa damu mwanakondoo, na ivunja mikataba kwenye anga, pasuka vipande vipande, mikataba ya ufukara pasuka vipande vipande, pasuka kwa damu ya mwanakondoo, vunja vunja mikataba in Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, imeandikwa fanya mikakati nayo haitafaulu. Imeandikwa fanya mipango nayo haitafaulu. Na ikamata hiyo mikataba ya magonjwa, na ikamata mikataba yote iliyofanywa na mababu hata kizazi cha tatu na cha nne, na zikusanya, na zikusanya mikataba kwenye ukoo after ukoo, na ikusanya mikataba iliyofanywa na joka, na ikusanya mikataba iliyofanywa na malkia wa anga, na ikusanya mikataba iliyofanywa kwenye bahari na mababu wa kitambo, huyo asiolewe, mikataba iliyofanywa asipate mchumba, mikataba iliyofanywa asiolewe, asipate mchumba, asikuwe tajiri, na ikusanya na ipasua vipande vipande mikataba iliyofanywa na mababu wa kitambo, na ifyeka mikataba ya wachawi, na ipasua pasuka vipande vipande, na achilia radi ya damu ya Yesu, na achilia moto katika jina la Yesu Kristo, maana vyote viko chini ya miguu yangu kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Na kusanya hiyo mikataba kwenye anga, vunjika vipande vipande, na kusanya hiyo mikataba ya magonjwa, pasuka pasuka vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kila mikataba kwa damu ya Yesu. In Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tuvunje kila roho iletayo mauti, nataka tuinyofoe sasa. Ameleta roho ikaingia ndani yako ikakuwa kama kansa. Ameleta roho, anatuma roho sasa, anatuma zile roho sasa, ndo zile mishale zinazotupa kwenye bahari, ndo zile tauni anazituma sasa. Mchawi anakuja kama roho, anaingia ndani yako ili akuwe kansa, anaingia ndani yako sasa ili akuwe magonjwa, anaingia ndani yako sasa, ama anaingia ndani ya mme wako. Shetani anafanya kazi nje na ndani, ama anaingia ndani ya bosi wako ufutwe kazi. Leo nataka tukamate kila roho, kila roho iletoa magonjwa, zile roho ndo mapando, tunazinyofoa, tunazikata kwenye shina, tunazikata. Kila roho iletayo mauti juu yangu na ipasua vipande vipande. Kila roho ya kuzimu inayefanya kazi ndani, inayefanya kazi nje, na iteketeza kila pando lisilo na matunda, na ing'oa na mizizi yake, na ing'oa, na ing'oa hiyo mizizi ya magonjwa, na ing'oa hiyo roho ya magonjwa, na inyofoa kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuzinyofoa, anza kuzikatakata kwenye shina, anza kuzifyeka. Biblia inasema shoka liko tayari, tayari kukata pando lisilo na mazao juu yako. Vunja mapando ya magonjwa, pasua, pasua roho iletayo mauti, vunja, teketeza kwa damu ya mwanakondoo. Leo wataachia chia, watarudisha vyote, lakini lazima tuwaangamize, lazima tuwafyeke kama vile Gideoni alivunja madhabahu yote akajenga madhabahu, na sisi hivyo hivyo tunavunja madhabahu yote tunajenga. Anza kunyofoa hizo roho za magonjwa, anza kuziteketeza. Roho inayotenda kazi ndani, roho inayotenda kazi nje, pasua vipande vipande, vunjika, vunjika, vunjika kwa damu ya mwanakondoo. Ikiwa hao wana wa Mungu walienda kujihudhurisha na Bwana, shetani pia akaenda pamoja nao. Shetani anaweza kuwa anafanya kazi nje. Nikamwona Yoshua mtumishi wa Mungu amesimama mbele za malaika, na shetani amekaa mkono wake wa kulia ili kushindana naye. Kuna joka Limekaa mkono wako kulia, ashindane na wewe, ni roho yule. Pasua vipande vipande kila roho iletaye mauti juu yangu, roho ya magonjwa vunjika vipande vipande, roho ya mauti pasuka vipande vipande na kufyekelea mbali na kupasulia mbali vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kila roho iletayo mauti juu yangu, kila roho iletayo mauti juu ya watu hao na familia zao, kila roho iletayo mauti juu ya mke wangu na familia yake, na inyofoa na iteketeza chini kwa damu ya mwanakondoo. Roho ya magonjwa kamata, vunja vipande vipande, roho inayofanya kazi ndani, roho inayofanya kazi nje, na ikusanya roho inayofanya kazi juu yangu, na ipasulia mbali, na ivunja vipande vipande. Roho ya magonjwa pasuka, roho ya kuzimu feka kwa damu ya mwanakondoo. Anza kung'oa, sema na kunyofoa, ewe roho ya kuzimu, na kunyofoa ewe binadamu usio na mwili, na kunyofoa na kupasua vipande vipande, na watundika hizo roho za magonjwa, na zitundika kwa damu ya mwanakondoo. Anza kufyeka sasa, anza kupasua roho ya magonjwa pasuka, roho ya ufukara fyeka kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Vunja sasa, vunja, usiogope. Haujapokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali umepokea roho ya kufanyika kuwa wana kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, usiogope. Jeshi limejipanga, wewe usiogope. Sema nang'oa kila roho ya kuzimu. Roho inaweza kuwa ni mtu kabisa ametoka kwenye mwili wake, amekuja amekuingia, ni mchawi, anawinda maisha yako, anawinda biashara yako, anawinda ndoa yako. Fyeka, fyeka, fyeka kwa damu ya mwanakondoo. Roho ya magonjwa pasua vipande vipande, roho ya ufukara fyeka kwa damu ya mwanakondoo. Kila roho iletayo mauti juu yako pasua, pasua, pasua kwenye anga, pasua kwenye nchi, pasua kwenye anga, kwa damu ya mwanakondoo, vunja vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, imeandikwa mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitokaribia hemani mwangu. Imeandikwa mabaya hayatapata watu hawa, wala tauni haitokaribia hemani mwangu. Kila roho itokaye kuzimu, kila roho itokaye kwenye shimo, iletaye magonjwa, iletaye udhiki, na ikamata na ifyekelea mbali kwa damu ya mwanakondoo, na iangusha vipande vipande, maana imeandikwa na yaweza yote kupitia Kristo anitie nguvu. Mimi ni mwanajeshi wa Bwana, mimi ni kuhani wa Bwana, mimi ni mpaka wa mafuta wa Bwana, mimi ni mtenda kazi pamoja na Kristo. Na kusanya hizo roho za magonjwa, vunjika vipande vipande, na kusanya hizo roho za kuzimu, roho za mauti, pasuka, pasuka vipande vipande, roho kwenye shimo pasuka, roho iletayo mauti pasuka, roho ya kuzuia ndoa vunjika, roho inayofanya kazi nje na isambaratisha, roho ya magonjwa ya mauti na ifyekelea mbali kwa damu ya mwanakondoo, na mwangamiza aletaye mauti, na mfyeka na mpasua pasua na mvunja vunja vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, vunja, vunja kwa damu ya Yesu, vunja kila roho iletaye mauti, haribu kwa damu ya mwanakondoo, pasua, pasua, vunja, vunja, vunja kila roho kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus, haribu kwa damu ya mwanakondoo. In the name of Jesus, in the name of. Nataka sasa tuharibu ndoa za kishetani. Ndoa zote lazima tuzivunje, ndoa lazima tuzivunje. Wale watu wana tabia mbaya, ukivunja leo, kesho wanatafuta njia nyingine. Ndio maana leo unaota wamekuingilia kimwili, tena kesho unaota the same thing, tena kesho unaota the same thing, unashangaa nimekuwa nikivunja. Wafalme wanakuja, wenye mamlaka wanakuja, nataka tuharibu. Wale wakuu wakikuja, nataka tuharibu kila ndoa ya kishetani, ndoa zote za giza tuvunje na pete zao, tuvunje na mikataba yao, tuvunje na zile makahati miliki zao, zile marriage certificate zao tuziharibu, na watoto wa kishetani tuwaharibu. Unaombaje sasa? Katika jina la Yesu Kristo, navaa mamlaka kwa damu ya mwana-kondoo, kila ndoa ya kishetani naivunja, iliyotengenezwa kwa ajili yangu naipasua vipande vipande. Wale waume wa kishetani na wakamata na wafyeka, wale watoto wa kishetani na wakamata na wavunja vipande vipande. Ndio maana unalala usiku unaota unazaa watoto, mtoto ukimwangalia anakaa mweusi mweusi, unashangaa, unazaa kitu kanakaa kama nyoka, unaanza kuvunja. Haribu sasa, haribu ndoa za kishetani kwa damu ya mwana-kondoo. Vunja kila ndoa, vunja kila pete, sema nakataa, nakataa, nakataa kufungishwa ndoa kuzimu, nakataa, nakataa, nakataa kufungishwa ndoa kwenye mauti, nakataa, nakataa, nakataa kufungishwa ndoa ya kishetani, navunja leo, nateketeza leo, nakataa kumilikiwa na shetani, nakataa kumilikiwa na mchawi, nakataa. Vunja ndoa ya kigiza, vunja ndoa ya kishetani, pasua ndoa ya kishetani, vunja kwa damu ya mwana-kondoo.
Kwa damu ya Yesu, vunja na vunja na haribu na angamiza kwa damu ya mwanakondoo. Roho itokaye kuzimu, vunja vunja kwa damu ya mwanakondoo, pasua vipande vipande. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Baba, navunja kila ndoa ya kishetani aliyefungisha watoa, na ipasua vipande vipande, watoto wa giza na wasambaratisha kwa damu ya mwanakondoo. Zile pete zao na zisaga, zile pete za waganga na zifyekelea mbali, ile nguvu anayotumia kufungisha ndoa na isambaratisha kwa damu ya mwanakondoo. Na wakamata au spiritual spouse wote, waume wa kishetani na wakamata, waume wa kuzimu na wakamata, wanawake wa kuzimu na wakamata, na wafyeka na wapasua vipande vipande. Amefunga ndoa ili azuie ndoa yake, amemfungisha ndoa ili atumie nyota yake. Namkamata kwenye anga, namkamata kwenye bahari, namkamata, maana imeandikwa neno la Mungu ni moto lao, neno la Mungu ni nyundo inayovunja miamba vipande vipande. Alijificha kwenye shimo la kina, namkamata. Mkono wa Mungu si mfupi atashindwa kuokoa, masikio yake si mazito atashindwa kusikia. Namkamata kwenye anga, namkamata, navunja kila ndoa ya kishetani, napasua kila ndoa na maagano aliyofanya kuzimu, nakamata, vunja vipande vipande, kamata kwenye anga, pasua vipande vipande. Amejificha kwenye mapango huyo, namkamata, vunja kwa damu ya mwanakondoo, pasua vipande vipande, pete zake za kishetani na zifyekelea mbali, na ziharibu na ziteketeza kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Vunja vunja, kamata, pasua, kamata, fyeka kwa damu ya mwanakondoo. Achilia moto wenye akili, achilia moto wenye macho, achilia moto wa damu ya mwanakondoo, achilia radi, achilia umeme, achilia migurumo ya radi, achilia moto. Mungu wetu anajibu kwa moto, Mungu wetu achelewi, Mungu wetu akawii. Vunja kwa damu ya mwanakondoo. Ulipowadia utimilifu wakati, Bwana akamdhihirisha mwana wa Adamu ili azivunje kazi zote za Ibilisi. Sema napasua kila ndoa ya kishetani, na vunja vunja kila ndoa ya giza, na ifyekelea mbali, na ipasua vipande vipande, pasuka pasuka. Nakataa, nakataa kutumikiwa kuzimu, nakataa, nakataa kuzalishwa watoto wa kishetani, nakataa, nakataa. Achia maisha yangu leo, ewe mume wa kishetani, achia ndoa yangu leo, ewe mume wa kishetani, achia baraka zangu, ewe mke wa kishetani, na kufyekelea mbali, na kupasulia mbali, na kuvunja vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kwa damu ya Yesu. Vunja in Jesus name. Pasua kwa damu ya mwanakondoo, teketeza, kata kamba za magonjwa, kata pingu za kuzimu, kata pingu za ndoa, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Kamata kwenye ulimwengu wa roho, pasua, achia. Kamata kwenye ulimwengu wa damu na nyama, pasua, achia kwa damu ya mwanakondoo. Hey, Musa ta vunja, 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 vunja kwa damu ya mwanakondoo. Paulo anasema kwa jinsi ya damu na nyama nilishindana na hayawani wa Efeso. Kuna joka limejipanga anataka kufungisha ndoa, pasua vipande vipande. Kuna malkia wa giza amejipanga akufungisha ndoa, vunja, vunja, haribu, haribu kwa damu ya mwanakondoo. Sema achia maisha yangu leo, achia ndoa yangu, achia nyota yangu, na kukamata kwenye anga na kufyeka na kukamata kwenye anga na kupasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo, maana niko na mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Vunja kazi zake za ibilisi, vunja kazi za ibilisi, pasua vipande vipande. Huyo mwizi alikuja kuiba nyota akakufungisha ndoa, pasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, vunja, haribu, teketeza kwa damu ya Yesu. Vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja, haribu kwa damu ya Yesu, pasua vipande vipande, angamiza kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, kwa damu ya Yesu. Ndio maana ukilala usiku unaota unalishwa chakula, uko na mapepo ndani, ndio maana wanakulisha chakula. Umefungishwa ndoa, umepelekwa kwenye sherehe za giza, unalishwa magonjwa, zile chakula ni magonjwa, unalishwa kansa, unashangaa unakula vitu viovu, unadhani unakula kuku, kumbe umelishwa vitu viovu. Kwa damu ya mwanakondoo, pasua ndoa yake sasa, vunja hiyo ndoa, haribu, haribu kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tufute kila alama, wanakuwekea alama. Akikufungisha ndoa anakuwekea alama, huyu ni mke wangu. Nataka tufute. Ndio maana Biblia inasema, Paulo anasema, mwilini mwangu nimebeba chapa za damu ya Yesu, nimebeba chapa za Kristo, mtu yoyote asinitaabishe. Kuna alama za kuzimu. Ndio maana kuna watu wanachanjwa, wakizaliwa wanachanjwa, na wengine kuna alama ya rohoni haionekani kwenye mwili, lakini kwenye ulimwengu wa roho umewekewa alama ya umaskini, kwenye ulimwengu wa roho umewekewa alama ya kuzimu, kwenye ulimwengu wa roho umewekewa alama ya mauti, kwenye ulimwengu wa roho umewekewa alama ya kushindwa. Kwenye ulimwengu wa roho sema, nafuta kila alama ya kishetani, nafuta kila alama ya mauti, nafuta alama zote za giza, maana mwilini mwangu niko na chapa za damu ya Yesu. Nafuta, nateketeza alama iliyowekwa kwenye damu, nateketeza alama iliyowekwa kwenye DNA yangu, nateketeza alama iliyowekwa kwenye paji langu, nateketeza alama ya magonjwa, navunja, navunja vipande vipande alama ya kuzimu, naipasua vipande vipande alama ya kushindwa, naiangamiza vipande vipande, nafuta alama zote za Kishetani naziangamiza, maana imeandikwa mwilini mwangu niko na chapa za damu ya mwanakondoo, mtu yoyote asinitaabishe kwa damu ya Yesu. Futa kila alama ambayo si ya damu ya Yesu, futa kila alama, alama ya mauti futa kwa damu ya mwanakondoo, chapa za magonjwa futa kwa damu ya Yesu. Nafuta, futa kila alama kwa damu ya Yesu. Vunja, vunja, futa kila alama kwa damu ya mwanakondoo. Sema nafuta kila alama ya magonjwa, nafuta kila alama ya kushindwa, nafuta kila alama ya kansa, nafuta, nafuta kwa damu ya Yesu, naharibu kwa damu ya mwanakondoo. Futa, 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 futa. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Nafuta kila alama aliyeniwekea mimi kutoka kuzimu, nafuta kila alama aliyeweka kwa mke wangu na familia yake, nafuta kila alama iliyotengenezwa kwenye ulimwengu wa roho juu ya watu hawa, alama ya magonjwa na alama na chapa za kuzimu nazifutilia mbali, maana imeandikwa mwilini mwetu kuna chapa za damu ya mwanakondoo. Aliyechanjwa hizo chale, nafuta hizo alama. Aliyechorwa kuzimu naifuta, aliyechorwa kuzimu ili amilikiwe na ulimwengu wa giza, naifuta hiyo alama, naiangamiza, naipasua pasua, naifyekelea mbali, naipasua alama ya kumilikiwa na kifo, naipasua pasua alama ya hasara, naifyekelea mbali, nafuta kila alama ya kuzimu, nafuta kila alama ya magonjwa, nafuta kila alama ya kansa, nasema futa, futa, futa alama na chapa za giza, angamiza kwa damu ya mwanakondoo. Unayaweza yote kupitia Kristo akutie nguvu kwa damu ya mwanakondoo. Alama za mkuu wa anga nazifyeka, alama za mkuu wa bahari nazifyeka, alama za wenye mapango nazifyeka, alama za wenye mamlaka nazipasua, alama za wenye wakuu wa giza nazifyeka, alama za wafalme naziangamiza, alama za spiritual spouse nazifutilia mbali, nazifuta kwa damu ya mwanakondoo. Maana mwilini mwangu tuko na chapa za damu ya mwanakondoo, maana mwilini ya watu hao wako na chapa za damu ya mwanakondoo, wako na chapa za ushindi kwa damu ya Yesu na uwezo wa Yesu aliye hai. In Jesus name. Vunja hizo chapa zao, vunja kwa damu ya mwanakondoo, pasua, pasua, pasua vipande vipande, haribu chapa zao kwa damu ya mwanakondoo, vunja usiogope, pasua usiogope, in Jesus name. Kwa damu ya mwanakondoo, futa hizo alama, futa hizo alama. Ulipozaliwa babako aliwekewa chapa, ulipozaliwa babu yako aliwekewa chapa, ile chapa sasa ikaran kwa familia ikakupata wewe. Sasa unaanza kuombaomba, lakini hujui kuomba. Lakini sasa nataka nikufundishe, jeshi inapojipanga kupigana na wewe, moyo wako utaogopa zile chapa. Sasa sema navaa mamlaka, unasimama kama askari asiyetayarika, umepokea roho ya ushujaa. Sema navaa mamlaka, kila alama inayotembea kwenye ukoo, alama ya magonjwa inayotembea kwenye ukoo, alama iliyowekewa na mchawi, naifuta kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa mwilini mwangu niko na chapa za damu ya mwanakondoo kwa damu ya Yesu. Ukianza kuomba vile utasikia vitu zinaanza kutembea kwenye mwili. Ukianza kuomba vile utasikia vitu zinaanza kuteketeza. Sema nateketeza kila alama ya kuzimu, na vunja vunja na haribu kwa damu ya mwanakondoo, pasua vipande vipande, nafuta alama za giza, nafuta alama za magonjwa, nafuta, maana niko na chapa za damu ya Yesu kwa damu ya mwanakondoo. Nataka uombe wewe sasa, nataka wewe ndio uongee sasa, nataka wewe sasa, wewe ndio useme nafuta, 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 nafuta alama ya magonjwa, nafuta, nafuta. Kumbuka maneno yako yana nguvu kuliko maneno yako yana mamlaka. Wewe sasa aliye ndani yako ni mkuu. Sasa unaanza kutumia mamlaka, sasa unaanza kutumia ile mamlaka. Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, hiyo alama ya kuzimu, hiyo alama ya mauti naifutilia mbali, naisagasaga, naiponda kwa damu ya mwanakondoo. Nataka tusambarishe vikao vya uharibifu. Wachawi wanaroga kwa makundi, kuna vikao sasa wanaenda pale. Biblia inasema wale Wayahudi wapatao 40 walijifunga kwa kiapo mpaka wakasema hatutakula wala kunywa mpaka wakati Paulo atakapouliwa. Waliweka kikao. Sasa wachawi kwenye ulimwengu wa roho huwa wanaweka kikao. Ndio maana kuna wakati unaota unalala uko kwenye mikutano, unapata kuna watu wamevaa manguo, uko kwenye mikutano yao, wamekaa pale, wanakutengenezea kikao cha uharibifu wa kutumia magonjwa. Nataka tusambaratishe vikao vyao, tuzisambaratishe kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Kuna kifungu hapo unaiweka, unasema imeandikwa, yoyote atakayejikusanya kwa ajili yangu na hajaamuriwa na Mungu ataanguka kwa ajili yangu. Navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Yoyote aliyeniwekea kikao juu ya maisha yangu, juu ya mtoto wangu, nasambaratisha hiko kikao chao, na kisambaratisha na kivunja kikao cha uharibifu, kikao cha magonjwa, na kifyekelea mbali na kivunja. Aliyejifunga kwa kiapo niife mimi, aliyejifunga kwa kiapo nisipate mtoto, aliyejifunga kwa kiapo nisikuwe tajiri, na sambaratisha hicho kikao cha uharibifu na kifyekelea mbali na kivunja vipande vipande. Sambaratisha vikao vyao, fyeka vikao, vikao vya ukoo, vikao vya wafalme, sambaratisha, sambaratisha, vunja, vunja, haribu kwa damu ya mwanakondoo, vunja vikao sasa.
Wamekaa kikao, wamejifunga kwa kiapo. Usidanganywe, wachawi hawafungi, wachawi pia wanafunga. Usidanganywe, usidanganywe, wachawi hawakutani. Wachawi wanakutana kwenye anga, kuna wenye wanakutana kwenye bahari, kuna wenye wanakutana kwenye mapango usiku, wanatoka kwenye mwili yao, wanatoka kwenye mwili, wanakutana kwenye anga. Ndio maana unashangaa ukilala usiku, wewe pia ukiwa rohoni unaota uko kwenye mikutano yao, unaota unalishwa chakula, unaota unafanyishwa mapenzi, unaota unashangaa hawa ni kina nani hao, unaota unafukuzwa na mang'ombe, ama unaota mambuzi zimejikusanya, ama unaota masimba zimejikusanya. Zile ni vikao vya uharibifu. Sambaratisha vikao vyao, vunja vikao vyote vya uharibifu, vunja kwa damu ya mwanakondoo, pasua, pasua, fyeka kwa damu ya mwanakondoo, haribu kwa damu ya Yesu. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu. Baba, anavaa mamlaka Jehova kwa damu ya mwanakondoo. Kila kikao kilichopangwa cha uharibifu, kila kikao kilichopangwa juu yangu, imeandikwa, yoyote atakayejikusanya kwa ajili yangu na hajamuriwa na Bwana ataanguka kwa ajili yangu. Wafalme wote waliojikusanya kwa ajili ya watu hawa, wafalme wa giza, wachawi, waganga, binadamu wasio na mwili, majeshi ya wafu, na ikusanya na sambaratisha vikao vya magonjwa, na sambaratisha vikao vya ufukara, na vifikilia mbali hizo vikao iliyotengenezwa kwenye anga. Mkono wa Bwana si mfupi hata ushinde kuokoa. Kwa damu ya mwanakondoo na wakamata na wafuata na vikao vyao, na washa moto damu ya mwanakondoo, na wafyeka na wapasua, nikisambaratisha kila kikao cha uharibifu, nikisambaratisha kila mikutano ya magonjwa, nikisambaa sambaratisha kwa damu ya mwanakondoo. Wamekuja kwa njia moja, watakimbia kwa njia saba. Navaa kigao na ngao, navaa chepeo la wokovu, natoa upango rohoni ambao neno la Bwana, na wafyeka, natoa nyundo ambayo neno lako, na waponda kikao chao na kisambaratisha kikao cha mababu wa kale na kisema vunjika, kikao cha wachawi vunjika vipande vipande, kikao cha wazee wa kitambo pasuka vipande vipande, kikao cha mizimu na kisambaratisha na kifyekelea mbali kikao hicho ya magonjwa na kisambaratisha kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja vikao, anza kusambaratisha. Auaye kwa upanga atakufa kwa upanga, waharibu kwa upanga wa damu ya mwanakondoo, vunja kwa nyundo ya damu ya mwanakondoo. Achia moto, achia radi, achia ngurumo za radi, achia, achia. Hey, watataibika, wataibika na kutahayarika. Anayeshindana na wewe atakuwa sio kitu tena. Mtenda mabaya huyo ametengeneza kikao. Vunja kwa damu ya mwanakondoo, pasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Usiogope mahali huko tu, sema nasambaratisha kila kikao cha uharibifu na kivunja. Neno la Mungu li hai tena lina nguvu, ni likali kuliko upanga ukatao kuwili, ni jepesi hata kujua makusudi ya moyo na mawazo ya moyoni. Vunja neno la Mungu li hai, lina nguvu, lile ni ukali, ni likali kuliko upanga ukatao kuwili. Ulituma neno kuwaponya watu wake na kuwatoa kwenye maangamizi. Anza kuvunja, sambaratisha, sema nasambaratisha kila kikao cha kuzimu, nasambaratisha kila kikao cha mauti, na kisambaratisha kila kikao cha magonjwa, na kisambaratisha kila kikao cha kuzimu, na kisambaa, na kisambaratisha. Ameweka kikao jengo na msambaratisha, na wakuu wao na msambaratisha, na kafara zao na wasambaratisha, na kafara zao sambaratisha sasa kwa damu ya mwanakondoo. Fyeka, vunja magonjwa, pasua vipande vipande, pasua, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Vunja vikao zao, haribu kwa damu ya mwanakondoo. Tuko karibu kujenga sasa, tuko karibu kujenga, tuko karibu kujenga sasa madhabahu, lakini nataka tuvunje vikao vyao. Angamiza kwa damu ya mwanakondoo. Unatumia damu ya Yesu, unatumia damu ya mwanakondoo. Biblia inasema hizi ndio ishara itakayofuata wale wote watakaomwamini Yesu Kristo. Kwa jina lake tutafukuza pepo wachafu, kwa jina lake tutanena kwa lugha mpya, kwa jina lake tutakunywa, tutashika mikia ya nyoka, kwa jina lake tutakunywa vitu vya kufisha na hakuna kitakachotudhuru. Leo kwa damu ya mwanakondoo sasa vunja katika jina la Yesu, sambaratisha vikao vyote, fyeka. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, wote waliojikusanya kwenye anga kwa ajili yangu, wote waliojikusanya walete mauti juu ya mke wangu na familia yake, na wakusanya wote waliojikusanya Baba, ile kundi la wachawi waliojikusanya kwa kikao chao wakajifunga kwa kiapo, na wakusanya waliyejipanga kushindana na watu wao, na wakusanya na sambaratisha kikao chao, na kifyeka na kivunja kikao cha ufukara, na kipasua pasua kikao cha magonjwa, na kiangamiza kikao cha kukosa, na kifyekelea mbali na kiharibu kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye. Anza kupasua, endelea kuvunja za vikao vyote vya mauti, pasuka vipande vipande, kikao kwenye anga vunjika kwa damu ya mwanakondoo, kikao kwenye bahari pasuka, pasuka kwa damu ya mwanakondoo, vunjika, vunjika, pasuka vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai.
Anawinda maisha yako, yule ni mfanye biashara wa mili na roho za watu, anawinda mali yako, anawinda uzazi wako, anawinda kwa damu mwanakondoo. Nataka sasa tujenge madhabahu, sasa tujenge madhabahu, alafu tuanze kuambia waachie, tuanze kuambia leta mara saba, tuanze kuambia achia ndoa yangu, achia kazi yangu, vunjika kwa damu ya mwanakondoo, pasuka vipande vipande, haribu kwa damu, ponda ponda kamba za magonjwa, ponda kamba za ufukara, ponda kamba za kansa, ponda kwa damu, katakata hizo kamba, hizo nira za magonjwa, sema nazikata hizo nira za kuzimu na vikao vyao na visambaratisha, na madhabahu yao na yafyekelea mbali, na kafara zao na zipasua pasua. Huyo mkuu wa ukoo fyeka, huyo devil worshiper pasua vipande vipande kwa damu mwanakondoo. Vunjika kwa damu ya Yesu, pasuka kwa damu ya mwanakondoo, pasuka. Nataka sasa tuanze kujenga, sasa tuanze kujenga madhabahu. Unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa, mimi ndio mwamba ambaye hekalu la mimi ndio mwamba ambaye hekalu la Mungu limejengwa na malango ya kuzimu hayatonifikia. Najenga madhabahu mapya ya damu ya mwanakondoo, najenga madhabahu ya ushindi, najenga madhabahu juu ya mtoto wangu, najenga madhabahu kwa damu ya mwanakondoo. Alafu ukijenga madhabahu, tuanze kuita vitu zetu sasa, tuanze kuamuru damu ya Yesu ilete nyota yako, tuanze kuamuru malaika wabebe hazina za gizani, wabebe mali iliyofichwa mahali pasi, wakuletee wewe, maana ni haki yako. Uliibiwa toka asili, leo unatoka kwenye vifungo, unakuja na mali mingi kwa damu ya mwanakondoo. Jenga sasa madhabahu, sema najenga madhabahu ya damu ya Yesu, najenga madhabahu juu ya maisha yangu, najenga madhabahu kwa damu ya mwanakondoo. Mimi ni mwenye haki, nilianguka mara saba lakini nimesimama tena. Najenga, najenga, najenga kwa damu ya mwanakondoo. Nataka tujenge, alafu tunamaliza in 30 minutes. Nataka tujenge, tuanze kuanza kurudisha vitu zetu, tuanze kurudisha nyota, tuanze kurudisha baraka, tuanze kurudisha, tuanze kuamuru malaika wakusanya hazina zote, tuanze kuamuru malaika alete nyota iliyoibiwa, tuanze kuamuru moto wa damu ya mwanakondoo ulete, ulete kwa damu ya mwanakondoo. Anza kujijenga sasa, wewe ndio mwamba ambaye hekalu la Bwana limejengwa na malango ya kuzimu haitokufikia. Kumbuka ni malango, kuna malango ya magonjwa, kuna malango ya kansa, kuna malango ya kukosa, kuna malango ya ufukara. Zile malango hazitakufikia, lakini hazitakufikia kama utajijenga kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, imeandikwa sisi ndiyo mwamba ambaye hekalu la Bwana limejengwa na malango ya kuzimu haitotufikia katika jina la Yesu Kristo. Najenga madhabahu mapya juu yangu, najenga madhabahu juu ya mke wangu na familia yake, najenga madhabahu ya moto juu ya watu hawa na watoto wao na familia yao na kazi zao, na wajenga, na wajenga, na wajenga kwa damu ya mwanakondoo, na wajenga, na wajenga madhabahu ya chuma, madhabahu ya damu ya mwanakondoo, madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Najenga madhabahu kwa damu ya Yesu na uwezo wa Yesu aliye hai. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tuendee vitu zetu. Kuna kanuni tatu za kuendea, unaweza ziendea. Sema naziendea kwenye mapango, na kusanya nyota yangu, na kusanya baraka zangu kwa damu ya mwanakondoo. Nasema achia, achia kwa damu ya mwanakondoo. Ewe mwizi, leta mara saba kwa damu ya mwanakondoo. Unaanza kumwamuru, unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Mali yangu iliyofichwa kuzimu naiendea, naichukua, ama mali yangu iliyofichwa kuzimu na mtuma malaika aikusanye, ailete kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa mwizi anaposhikwa analeta mara saba, leta mara saba, leta mali yangu mara saba, mali uliyoiba kabla sijazaliwa na idai, na idai, nyota yangu iliyofunika na idai, na idai. Sema nadai nyota yangu, nadai akili yangu, nadai biashara yangu, nadai uzazi wangu, nadai, nadai, nadai kwa damu ya mwanakondoo. Anza kudai mali iliyofichwa mali pazia. Amekuibia nyota, sema nataka nyota yangu. Amekuibia kazi, sema nataka kazi yangu. Amekuibia mchumba, sema nataka uzazi wangu kwa damu ya mwanakondoo. Anza kudai vitu zako sasa. In Jesus name, anza kudai sasa, mwambie achia, ewe kuzimu, tapika, umemeza mali, utayatapika tena kutoka tumboni mwako, naitoa, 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 naitoa. Mbingu ni mbingu za Bwana, nchi umepewa wewe kwa damu ya mwanakondoo. Sema nadai nyota yangu, nadai biashara yangu, nadai kwa damu ya mwanakondoo. Ewe kuzimu, tapika, tapika nyota yangu leo na kutapisha na kufyekelea mbali kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Nyota zote zilizoibiwa za watu hawa naziendea kwenye bahari, naziendea kwenye mapango, naziendea kwenye nchi kavu, naziendea kwa damu ya mwanakondoo. Ewe kibwengo, ewe joka, ewe malkia wa giza, ewe mkuu wa anga, achia na kufyeka, umemeza nyota, leta mara saba. Imeandikwa mwizi anaposhikwa analeta mara saba. Imeandikwa Ayubu akarudishiwa vitu zake, naye Bwana akambariki mara mbili zaidi. Leo nakusanya mali yote iliyoibiwa, mali iliyonaswa kwenye kamba za mauti, na ikusanya, nasema achia, achia. Imeandikwa Baba, umetupatia hazina za gizani na mali iliyofichwa mahali pasi. Leo nadai nyota yangu, nadai ndoa yangu, nadai, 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 natoka nazo, natoka kwenye mapango, natoka na watu hawa na nyota zao. Sema natoka na nyota yangu kwenye vifungo za kuzimu, natoka na Akili yangu, natoka na mtoto wangu, natoka. Anayezuia pasua vipande vipande. Imeandikwa kwa sasa ile siri ya uasi inatenda kazi, lakini yupo azuia. Ule anayezuia analeta uasi juu ya maisha yako. Kamata, fyeka, sema nataka nyota yangu, achia, achia, achia. Nataka akili yangu, achia, achia, achia. Nataka baraka zangu, achia, achia, achia. Nataka, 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 achia uzazi wangu leo, achia mikono yangu, achia akili yangu, achia, achia mwili wangu, achia, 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 na kukamata kwenye mingoro na kufyekelea mbali na kukamata na kuvunja vipande vipande. Ewe mwizi wa nyota, ewe mwizi wa mwili, ewe mwizi wa roho, na kufyeka, achia nyota yangu leo. Leo nataka, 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 nataka nyota yangu leo, nataka kwa damu ya mwanakondoo. Unamwamuru achia nyota, achia nyota, unamwamuru achie. Wamezoea ile maombi yako ya baba njoo, baba shuka. Tunabadilisha leo. Leo ni katika jina la Yesu Kristo na kukamata ewe mwizi uliyeiba nyota, na kukamata, achia, achia kwa damu mwanako. Anza kumwambia sasa, mwambie inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Inukeni enyi malango ya magonjwa, mfalme wa utukufu apate kuingia. Leo kwa damu ya mwanakondoo naingia na nyota zangu, kwa damu ya mwanakondoo naingia na baraka zangu. Inukeni, inukeni enyi malango ya milele, wafalme wa utukufu wapate kuingia. Sisi ndo wafalme wa Mungu wa utukufu, sisi ndio wana wa damu, tunavunja kazi ya ibilisi. Sema nataka nyota yangu leo, nataka akili yangu, nataka baraka zangu. Inukeni, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Leo natoka, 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 natoka kwenye mapango, natoka kwenye mauti, natoka kuzimu, natoka na nyota yangu kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Sema nadai, nadai, nadai nyota yangu leo, achia mikono yangu, achia kazi yangu kwa damu ya mwanakondoo. Vunja anayezuia, pasua anayezuia kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele. Imeandikwa Jehova Baba, umetutangulia, umesawazisha milima, umevunja mapigo ya shaba, umevunja malango ya chuma, na umetupatia hazina za gizani na mali iliyofichwa mahali pasiri, katika jina la Yesu Kristo. Leo nageuka na kuwa moto, maana imeandikwa wafanya malaika zako kama upepo na watumishi wako kama miale ya moto. Nageuka na kuwa kama miale ya moto, naenda kwenye mashimo ya kuzimu, naenda kwenye kitovu cha kuzimu, naenda kwenye tumbo la kuzimu, na litapisha, achia nyota za watu wao, na litapisha, achia kazi zao, achia biashara zao, achia ndoa zao, achia, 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 achia. Inukeni enyi malango ya milele, enyi malango ya magonjwa, na kufyekelea mbali, enyi malango ya kuzimu, na kupasua, pasua vipande vipande, na kufyeka. Achia, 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 achia nyota yake, achia akili yake, achia ewe babu wa kuzimu, na kufyeka enyi wachawi walio na mwili, na wafyeka enyi roho wasio na mwili, na wapasua na wafyeka kwa damu ya mwanakondoo. Tunatoka kamba, tunatoka kwenye kamba za magonjwa, tunatoka kwenye kamba za ufukara, tunatoka na nyota zetu. Achia, achia, achia. Nasema njoo, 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 nyota yangu njoo, akili yangu njoo, mikono yangu njoo. Ewe babu unayezuia, fyeka, fyeka, fyeka kwa damu ya mwanakondoo. Pasuka vipande vipande, vunjika, vunjika, pasuka, achia, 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 achia kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka sasa tuvunje. Kuna vizuizi vimewekwa kwenye ulimwengu wa roho, kuna vizuizi vimewekwa kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana maombi ya Danieli yalizuiwa. Kuna vitu vinazuia maombi yako, kuna vitu vinazuia baraka yako, kuna vitu vinazuia. Nataka tuzikamate kwa damu ya mwanakondoo. Ilo wingu ambaye inazuia baraka zako, nataka tulipasue kwa damu ya mwanakondoo. Sema imeandikwa. Sema unaomba sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa nayaweza yote kupitia Kristo anitia nguvu. Yoyote anayezuia maombi yangu, yoyote anayezuia baraka zangu kwenye ulimwengu wa roho, namkamata na mfyeka. Lile giza ambalo limewekwa juu yangu nalikamata, nalipasua. Lile sanduku ambayo inazuia baraka yangu nalikamata, nalifyeka, naliangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Kuna kuwaga na sanduku kwenye ulimwengu wa roho inazuia maombi yako. Ndio maana Danieli majibu yake yalizuiwa. Sema na mtuma malaika Mikaeli ashindane nao kwa damu ya mwanakondoo. Waachie, waachie nyota yangu idhihirike, waachie baraka yangu idhihirike. Inazuia na ifyeka. Lazima nyota yako idhihirike, lazima baraka zako zidhihirike, zianze kutenda kazi sasa, zianze kutenda kazi. Kama ni promotion uanze kupata, kama ni biashara ianze kukua, kama ni kanisa kuwe nalo, lazima idhihirike. Lakini lazima upambane na wale wakuu, uwafyeke, uwavunje, uwaangamize kwa damu ya mwanakondoo, na lile giza yao uyafyekele mbali.
In Jesus name. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo. Kila kizuizi kilichowekwa kwenye ulimwengu wa roho ili nyota yangu isionekane, kila kizuizi kilichowekwa kwenye ulimwengu wa roho ili nisipate mchumba, kila kizuizi na kamata hilo giza nalifyeka, maana imeandikwa, mimi ni mwana wa nuru, giza halitoniweza. Naachia nuru, naachia umoto, naachilia radi ipasue lilo giza, lilo wingu la giza, nalifyekelea mbali, nalipasulia mbali, nalivunja vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Vunja sasa hiyo kizuizi, vunja kwa damu ya mwanakondoo, pasua vipande vipande, haribu kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya mwanakondoo, haribu kwa damu.